Saa 7 afu mechi saa 8.
Ndo program zake mwenyewe alizopangia. Unajua sometimes mpira unakuwa mgumu, maisha magumu, kwa hiyo yeye anamaliza kula ndo kakipata, kwa hiyo mechi inakuwa tena inabidi iwe hivyo tu.
Na inakuwaje sasa?
Ndo maisha yake mwenyewe magumu, na maana saa 7 na ndo kapata hicho chakula, mechi saa 8. Sasa atafanyaje? Na ana njaa, inabidi ale kidogo akacheze mpira.
Huyo mchezaji wa timu gani?
Wapo wachezaji tunao mtaani kwetu hapo daraja la pili.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Mohamed.
Mohamed. Hivi kwa nini bwana Ruvu Shooting bwana ikimfunga Yanga hamna shida, lakini Yanga ikifungwa na Simba shida?
Kwa sababu kimpira kwa sababu Yanga kama itafungwa na Simba kocha da. Simba timu kubwa na wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, kanizidi tu pengine kwa mbinu kanifunga, sababu ile ni mechi kubwa. Lakini ukifungwa na Ruvu Shooting ni timu ndogo, alafu ina haina wachezaji labda experience labda sijui umeelewa, inakufunga vipi? Kwa mwalimu lazima anaumiza kichwa, kwa nini nafungwa na timu ndogo?
Sasa kwa nini mashabiki wanalalamika wakifungwa na timu kubwa kuliko timu?
Mpira bongo mgumu, kwa sababu kimpira Yanga ikifungwa na Ruvu Shooting lazima iwaume kuliko ikifungwa na Simba. Simba ni timu kubwa, lakini washabiki kule ni Simba na Yanga. Kwa hiyo mwalimu ukifungwa na Ruvu Shooting watu wanakuelewa. Lakini ukifungwa na Simba hakuelewi, kwa sababu unajua mtaani kuna kutambiana ile Simba Yanga, Simba Yanga. Ndio maana mpira unakuwa kidogo mgumu kwa makocha kutokana na mfumo wa hizi timu ulivyojiwekeza Tanzania.
Naona wangu sisi mpiga uzi wa Yanga.
Au si Yanga utaifaja ng'ombe, si umeona hata hii nembo taifa ng'ombe. Wewe katika jezi Yanga itakuwa mwenyekundu, humu mna nyekundu.
Si rangi.
Ndio, jezi Yanga hata rangi kidogo tu, tunakumbuka walikosana na Voda mpaka Voda rangi yao nyekundu, lakini ikawa blue kwa sababu ya Yanga, ikawa kijani kwa sababu ya Yanga. Hii ni jezi ya Taifa ya Ng'ombe na wanao nyekundu, hii manjano, wanao kijani, zote tunavaa sisi, hatuna shida.
Ngoja vaje za Mtibwa.
Navaa jana nilivaa Mtibwa tulicheza juzi na Prison nilivaa draw bila bila. Nimevaa mimi Mtibwa na timu yangu, siwezi kuhama.
Lakini watu wanasema unajificha tu, lakini Yanga.
Mimi Mtibwa, anaosema Yanga aje aseme alete na ushahidi.
Mimi nimekuja.
Ushahidi unao? Uje na ushahidi na evidence bana, ushahidi wangu huu, wewe Yanga, mimi nitakubali.
Mimi sishakuonaga umewekwa tumbwi pale na Yanga.
Umeniona si tatizo, ushahidi wa kuwa mimi wewe umeniona, ushahidi uko wapi? Uzungumze kitu kwa evidence. Mtu kama mimi huwezi kuja tu kaniambia wewe Yanga, uje na ushahidi. Mimi mshabiki halali kabisa Mtibwa Sugar, mimi Simba Yanga sote mzangu. Watu wote wanaonijua Tanzania, mimi timu yangu moja Mtibwa.
Sasa mbona Yanga anakusafirishaga, wanakuvusha na maji?
Anisafirishi Yanga, ananisafirisha Jamal Besar ambaye ni aliyekuwa bosi wangu wa Mtibwa Sugar, yeye ndo mkurugenzi mwendeshaji wa Mtibwa. Yeye ndo safari zangu zote anasimamia. Sasa hivi yeye kwenye timu kakaa pembeni na mimi nimekaa pembeni.
Yale mahoteli makubwa Mtibwa anakulipia.
Kwani wewe Superdome Michelin unaona kampuni ndogo, kampuni kubwa nalipo kwani hoteli bei gani? 50,000 tu. Hoteli 50,000 siku mbili kulala laki, si laki dari tu hiyo. Hiyo laki dari.
Sio engineer LC.
Simjui na wala mimi simjui na yeye kama ananijua yeye, mimi simjui, mimi namuona kwenye TV tu. Mimi simjui, namuona kwenye TV yule sijui ndo yeye sijui nani. Mie kidogo Manara tena tunajuana kwa sababu tulikutana Mwanza, Mtibwa Sugar tunacheza na Simba ngao ya jamii. Ile Mtibwa sinywe basi, lakini hao wengine naona kwenye TV tu mimi.
Wewe Manara anakuvushaga.
Usiniambia ananivushaga. Ni unajua mambo ya mpira ni washikaji ambao tunaifahamiana wengi, Ali Kamwe, Manara, Ali wote, huyo Ahmed Ali, Masaubire, wote wale kwa sababu tunafahamiana mambo ya makelele, mazogo, wewe Mtibwa ndio hivyo maisha yanakwenda kama hivyo.
Kwa hiyo ukiwa Yanga kule mwanao Ali Kamwe, mwanao Manara.
Yanga na zinaenda wapi bana? Wewe umeshika hapo, hebu huyo madai achana nayo. Nimekwambia nafahamiana nao wote. Ina maana Ahmed Ali pia nafahamiana naye, kwa hiyo mimi Simba. Kuzungumza na nani na viongozi wa Simba, mimi Simba. Kuzungumza na viongozi wa Yanga, mimi Yanga. Ni mpira ulivyo na protokoli zangu. Mimi sina ugomvi na mtu yote nazungumza naye. Mpira fair play, unajua maana fair play ndio hiyo unaoifanya mimi.
Sasa mbona siku ile Kibwana kata anaifunga Yanga hapa Mapinduzi kama ulistuka vile?
Nilishtuka vipi? Uliona ushahidi unao? Nakwambia kila siku unazungumza vitu ushahidi una. Mimi nimefurahia ile mechi.
Mimi si nilikuwa uwanjani namuona.
Uwanjani wapi? Mechi ilichezwa wapi?
Si pale si bingile Mtibwa achukua bingwa kumbuka.
Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka hujui. Sasa unauliza swali mwaka mwenyewe hujui. Wewe maneno mengi tu bana. Lete report.
Kwa nini Man City?
Vipi?
Kwa nini timu yako Man City?
Mimi unajua nina mipango yangu na mimi nilivyo. Huku timu yangu Mtibwa, Taifa ya Ng'ombe. Mitihani. Ulaya siwezi kupendelea timu mbovu, umeme ulipie, kingamuzi ulipie, kutafuta timu mbovu, hasara juu hasara, mimi ujinga huo sina. Hawanijui si wajui, ndio maana nimechagua City kwa sababu sitaki stress. Ulaya siwezi kuingia stress kwa wazungu mie.
Kwa nini una umri gani Sisinho?
Yaani mie na miaka 34.
Hata 34 yote hujachukua Arsenal, Man U kwenda Man City.
Timu yangu ilikuwa mimi niko tofauti, mimi timu yangu ilikuwa inaitwa Wigan Athletic.
Kama unafuatilia ligi ya Walishuka, baada ya kushuka nikakaa baadaye mimi mwenyewe so Man City nikaingia toka Man City ile ile ya mwanzo kipindi kile ile ya zamani ndo nikaenda nayo mpaka hivi.
Bingwa wa Carling Cup zamani.
Mimi niko tofauti mshabiki wangu.
Kwa hiyo wewe timu zako Wigan na Yanga.
Wigan na Mtibwa Sugar unanikosea, niombe radhi baba. Umenishika hapo, hao wote wananijua mimi Mtibwa Tanzania hii.
Sasa timu zako za zamani Yanga na Wigan.
Sijawahi kupendelea mie timu hizo. Wewe umeshika hapo, hiyo ni yako wewe, ni utakuniingiza mie huko. Tufahamiane naona hapa sasa tufahamiane. Hiyo timu yako wewe unataka kuniingiza mie kwa nguvu.
Zizinho
Nishakwambia timu yangu Mtibwa Sugar, Taifa ya Jang'ombe, Man City kwa Ulaya, Taifa Faransa.
Zamani kwa Wigan, hapa Bongo zamani ulikuwa Yanga.
Sina zamani mie, mimi mtoto mdogo nina zamani vipi? Mimi sijajukuu ati bwana, mimi nina zamani. Mimi sina zamani ati bwana. Wewe una zamani?
Mimi ninayo.
Ipi? Zamani hiyo unajua ipi? Zamani kuanzia mwaka 64, wewe 64 ushazaliwa?
Sikia mtu zamani yake.
Mimi sina zamani bwana. Mimi nina leo. Nishakutaja timu zangu ndio hizo tufahamiane.